Kuna wanaume ambao wanasema hawawezi kuoa mwanamke kwa sababu eti yeye amezaa. Shida iko wapi? Mbona nyumbani kwako wakati mwingine unakaa na watu hata sio ndugu zako, hauna uhusiano wowote na wenyewe, na wanakuja wanakaa na unakaa nao tu vizuri. Shida iko wapi kukaa na huyo mtoto? Alafu huoni kama huyo mtoto wewe ukimsaidia unapata thawabu kwa Mungu? Chuki inatoka wapi? After all mama yake ameshakudhihirishia kwamba yeye yuko vizuri, yuko salama katika swala zima la uzazi. Kwa nini hutaki kumuoa? Kuna kitu hakijakaa vizuri hapo. Mindset. Ulishakariri kwamba mtoto akufikia huwezi kumlea, huwezi kulea mtoto wa mwenzio. Kwa nini? Mbona tunalea watoto wenzetu wengi tu? Huyo mtoto tunasema huwezi kumlea kwa sababu ni wa mtu usiyemfahamu au hata kama unamfahamu. Mbona unalea mtoto wa rafiki yako? Mbona unalea mtoto wa jirani? Mbona wakati mwingine hata wadada wa kazi tunaokaa nao, wasichana wanaofanya kazi nao si watu tunakaa nao tunawalea. Kwani wewe hujawahi kusaidia mtu bila sababu tu, ukamfika sehemu ukamchukua mtu ukakaa naye ukampa makazi ukampa maradhi ukamsaidia? Haijawahi kutokea? Tubadilishe mindset zetu. Kusaidia mtu sio mpaka wewe uwe na uhusiano naye au uwe na faida naye. Unaweza ukamsaidia tu mtu kwa sababu anahitaji msaada. Na tusiwakatae wanawake waliozaa. Kwanza hao ndio wanawake wa kuoa, kwa sababu tayari wameshaonesha kwamba wao kiuzazi wako vizuri. Chukua hiyo.